Akasema baada ya kupata taarifa hiyo tarehe 18 kuwa kuna mtu inasemekana labda ni Mtanzania ameuawa, yeye balozi aliandika barua tarehe 23 kuitaarifu nchi kwa maana kuitaarifu nchi yetu ya Tanzania, Wizara ya Mambo ya Nje kwamba kuna hili tukio. Lakini tarehe 25 ya mwezi wa tatu aliandikia barua serikali ya South Africa kwamba kutaka ufafanuzi aliyefariki ni nani na ni raia wa nchi gani, kutaka ufafanuzi. Lakini baada ya kuandika barua hiyo kulikuwa na kigugumizi kwa serikali ya South Africa.
Tunaungana na wenzetu ambao wako Afrika Kusini. Kuna taarifa ya moja kati ya Watanzania ambao wanaishi kule amefariki akiwa yuko maabusu, kwa maana magereza ambako alikuwa amehifadhiwa, na amekufa kwa kupigwa risasi na polisi wa magereza. Sasa tunataka tuungane na wenzetu ambao kwa Afrika Kusini, Mwana Mtemba ambaye yuko kule ni kiongozi wa Tanzania ambao wanaishi Afrika Kusini, lakini tutaungana pia na baba yake mdogo kijana ambaye amepata umauti huko Afrika Kusini. Moja kwa moja tuungane nao sasa hivi. Mwana Mtemba, kama unanisikia hapo ulipo.
Salama, habari za kwenu huko Tanzania?
Huku tuko vizuri kabisa, sijui upande wenu.
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hali ya kiubaridi baridi tu kama unavyojua kipindi cha winter sasa hivi South Africa.
Okay.
Ndiyo kaka.
Yeah, kuna taarifa ambayo mlikuwa mmeitoa jana kwamba kuna Mtanzania ambaye alifariki akiwa gerezani, na unajua Tanzania wangependa pia kufahamu kwa sababu ndugu zetu mko huko, ni nini ambacho kilitokea. Nasikia pia kuna Mtanzania ambaye ni ndugu yake marehemu alikuwa amekuja huko kwa maana Afrika Kusini, kwa namna moja ama nyingine, yale ambayo ametokea huko, pengine unaweza ukatuhadithia.
Kwa sababu niseme tu kwamba nashukuru kwa nafasi hii ili kusudi kuweza kuwapa taarifa na ndugu zetu pia, kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi sana ya sintofahamu pia katika mitandao ya kijamii. Swala lililowepo hapa ni taarifa ya kweli kwamba Tanzania mwenzetu huyu alifariki katika gereza kwa kupigwa risasi.
Ndio.
Kwa jina anaitwa Luqman Saidi, ambaye siku ya leo tumeweza kufanikiwa kumstiri ama kumzika hapa nchini Afrika Kusini katika jimbo la Pretoria, na kwa bahati tuliweza kupata ugeni ama baba mdogo wa marehemu, naye pia alibahatika kuweza kufika hapa South Africa na pia kuweza kuhudhuria katika mazishi, na pia kunaye hapa uani, unaweza ukamsikia akielezea mawili matatu naye toka amefika na mpaka tumeweza kufanikiwa kufanya mazishi siku ya leo.
Okay.
Ndiyo.
Na pengine yeye ndio anaweza akatuhadithia zaidi kuhusiana na kilichotokea huko gerezani, au wewe ndio unaweza ukatuhadithia, kwa sababu najua Mwana Mtemba wewe ni kiongozi wa Tanzania ambao wanaishi Afrika Kusini. Pengine ungejitambulisha kwa watu pia kufahamu.
Nashukuru kwa hilo. Kwa majina anaitwa Salim Suleiman alimaarufu Mwana Mtemba, ni mwenyekiti wa Watanzania katika jimbo la Pretoria hapa nchini Afrika Kusini. Kama anavyoweza kusema tu kwamba kutoka awali kwamba taarifa hizi zilikuwa ni za muda mrefu, takriban miezi 3 sasa imepita, na tulikuwa tunasubiria taratibu za kiserikali ziweze kufanyika ili tuweze kukabidhiwa mwili na kisha kufanya masuala ya mazishi, lakini kwa sababu kwamba mwili ulikuwa tayari umeshachukua muda mrefu.
Hiyo miaka Mwana Mtemba,
Naam kaka,
hiyo miezi mitatu unayozungumza ni pale ambapo kijana huyo alikuwa amefariki, au miezi mitatu unamaanisha nini?
miezi 3 toka alipofariki.
Okay.
Huu unakwenda takriban mwezi wa 3 sasa.
Na alifariki kwa namna gani? Maanake inazungumzwa kwamba akiwa gerezani Alipigwa risasi akiwa gerezani, na ilikuwaje, na uchunguzi ambao unauzungumzia ni upi labda, na mazingira ya gerezani kupigwa risasi yalikuwaje huko Afrika Kusini?
Kwa taarifa ambazo zimeelezwa, kulikuwa kuna purukushani ya baadhi ya watu wengine kukimbia. Sasa katika ile kuzuiazuia, si unajua ile watu wanapiga bunduki juu askari kwa kuwatishia watu waweze kutulia na kuto kukimbia. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ikaenda ikampiga ndugu yetu. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ambayo inazungumzwa, lakini kwa sisi kama sisi ambao tulikuwa nje hatuna ushahidi kamili, lakini hayo ndiyo yanayozungumzwa kutoka kwa watu ambao walioshuhudia tukio hilo.
Kwa hiyo mnyewe taarifa ambayo mmeipata ni kwamba bahati mbaya kupiga kwa risasi ndio bahati mbaya.
Kwa mujibu wa maelezo jinsi wanavyozungumza.
Okay.
Lakini ukiangalia kiutaratibu haikupaswa kuwa vile, kwa sababu kawaida pale kunakuwa kuna ulinzi wa ndani na kunakuwa kuna ulinzi wa nje. Sasa yaani kwa kweli mpaka sasa hivi imekuwa na sintofahamu kwa hili tukio kwa kweli. Bado hatujapata ukweli halisi, lakini bado uchunguzi unaendelea.
Okay. Labda tunaendelea kuzungumza mengine, kiongozi atusalimie kidogo babake mdogo marehemu, kwa namna ambavyo pengine amefika Afrika Kusini na mazingira mengine, tuendelea kuuliza uliza ili kuweza kupata ile picha yenyewe ikoje.
Ndiyo. Naam. Yuko hapa anatusikia.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Mimi naitwa Abdul Bakari Chobo, baba mdogo wa marehemu Lukman Yusufu Saidi Chobo ambaye amepigwa risasi na kufariki hapa nchini South Africa. Sisi kama wazazi tulipata hizi taarifa, lakini pia tulikuwa bega kwa bega katika kufuatilia kujua kifo kilitokea katika mazingira gani. Lakini huko nyuma tulikuwa bado hatujapata kiini cha jambo hili. Lakini baada ya kuwasiliana na ubalozi wa Tanzania nchini South Africa, hatimaye nikasafiri baada ya kusikia mwili umepatikana, lakini mwili hauna hali nzuri kwa maana umeharibika. Sasa sisi kama familia tukaona hatuwezi kusafirisha mwili ulioharibika kuuleta Tanzania kwa ajili ya mazishi, bora kutoka mtu mzima aje kuuhifadhi huku ulipo. Kwa hiyo leo tunashukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kufika ubalozini tulikutana na balozi wa Tanzania hapa South Africa, na ametupatia ushirikiano wa kutosha na kutupatia maelezo ya kutosha ya kiserikali. Kinachoonekana, ubalozi ulipata taarifa tarehe 18 ya mwezi wa tatu kwamba kuna Mtanzania ameuawa ndani ya hiyo kempu ya Lindela au gereza la Lindela ambalo huwa linatumika kuweza kuwahifadhi watu ambao wanakutwa mtaani labda dokumenti zao haziko sawa. Kwa hiyo huwa wanawakusanya pale na baadaye wanawarudisha katika nchi zao mbalimbali. Kwa hiyo balozi akasema baada ya kupata taarifa hiyo tarehe 18 kuwa kuna mtu inasemekana labda ni Mtanzania ameuawa, yeye balozi aliandika barua tarehe 23 kuitaarifu nchi, kwa maana kuitaarifu nchi yetu ya Tanzania, Wizara ya Mambo ya Nje kwamba kuna hili tukio. Lakini tarehe 25 ya mwezi wa tatu aliandikia barua serikali ya South Africa kwamba kutaka ufafanuzi aliyefariki ni nani na ni raia wa nchi gani, kutaka ufafanuzi. Lakini baada ya kuandika barua hiyo kulikuwa na kigugumizi kwa serikali ya South Africa kuweza kujibu barua ya balozi kutoa ufafanuzi huo. Hatimaye waliweza kukaa kutokea tarehe 25 ya mwezi wa tatu ambayo balozi kaandika barua ya kutaka ufafanuzi, ilipelekea mpaka tarehe 3 ya mwezi wa tano. Tarehe 3 ya mwezi wa tano ndiyo serikali ya South Africa ilitoa majibu kwamba ni kweli kuna tukio limetokea, katika hiyo kempu ya Lindela, na ilipelekea tukio hilo kupigwa risasi Mtanzania na kufariki kwa jina hilo la Lukman Saidi ambaye amefariki. Baada ya hapo balozi aliandika tena barua ya kutaka kupata sababu hasa iliyopelekea Mtanzania huyu kupigwa risasi na kuweza kufariki, lakini pia kuweza kujua mwili wa marehemu uko wapi na ili kuupata sasa na ili uweze kusafirishwa na kwa ajili ya mazishi. Lakini tangia barua hiyo balozi aandike mpaka leo hii ninayokuambia hapa, hakuna majibu ya kiserikali ambayo yametolewa rasmi kwamba serikali ya South Africa ikawa inaeleza majibu kwamba sababu zilipelekea nini na kwa nini ameuawa na kuukabidhi mwili ule kwa ndugu ili waweze kuhifadhi. Hawajaweza kutoa ushirikiano huo mpaka sasa. Hii ilimpelekea balozi kuweza kushirikiana sasa na baadhi ya Watanzania ili waende wenyewe moja kwa moja pale kujitambulisha kama ndugu ili kuona namna gani tunaweza kuupata mwili wa Mtanzania huyu. Na juhudi hizo za balozi akishirikiana na wananchi ndizo zilipelekea kuweza kufika hapo katika gereza na kumkuta mkuu wa gereza lile na hatimaye kuweza kutoa ushirikiano wa kuupata huo mwili. Lakini waliokwenda pale walikuwa ni Watanzania wa kawaida, kwa sababu walikuwa wakiona kuna dalili ya watu wa serikali ya Tanzania kwenda pale, wao huwa walikuwa watoi ushirikiano kwamba huyu mtu yupo au yupo sehemu gani. Kwa hiyo baada ya kuona wanakwenda Watanzania tu wa kawaida, hapo ndo akakubali na kuweza kuutoa huo mwili na kuweza kukabidhi kwa Watanzania au kwa familia. Lakini hali hii ilipelekea kuwa na hali mbaya sana, mwili umeharibika vibaya na inaelekea matunzo yao hayakuwa mazuri. Kwa hiyo hali ni mbaya sana kwa kweli, wamefanya jambo moja gumu na la kinyama sana, la kutia uchungu sana. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Balozi baada ya kupata ule mwili, yeye aliiandikia tena barua serikali kwa maana ya kuona namna gani sasa mwili ule unasafirishwa na kuweza kufika Tanzania kwa ajili ya mazishi. Lakini wenyewe mpaka sasa serikali haijajibu chochote ya South Africa kwamba inaweza kusafirisha au kuto kusafirisha. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi ambayo kwa ufupi ipo, na mpaka sasa tumeshahifadhi huo mwili na hatimaye mimi nipo huku natarajia huenda kesho kutwa Alhamis tarehe 11 nitarudi Tanzania, kwa maana jukumu lililonifanya kufika huku kuzika nimekamilisha. Lakini kuna mambo mengi ya kujiuliza. Kuna uonevu mkubwa umefanyika kwenye kifo hiki. Na kwa kweli ndugu mwandishi, nashindwa la kusema kwa sasa, lakini balozi amenipa njia ya kuweza kuona namna gani sasa kama familia ili tuweze kufika katika Wizara ya Mambo ya Nje na kuonana na katibu mkuu na hatimaye kuweza kutoa maelezo haya ili tupate msaada wa kisheria kuweza kuangalia jambo hili, haki iweze kutendeka. Na inaonekana kuna kesi namba ipo.
Haiwezi kuwa changamoto kwa sababu mwili wa marehemu tayari umeshazikwa, na hawajasema kama uchunguzi unaendelea au umekamilika. Huoni kama pengine mlivyozika inawezekana pengine imeziba sasa zile taarifa muhimu ambazo pengine mngekuwa na haja ya kuzifuatilia. Kwa nini mlifuatilia? Kwa nini mliamua kwenda kuzika bila kufuatilia? Serikali ichukue hatua kumpima ule mwili alafu walete uchunguzi kamili.
Unajua kuna vitu vya ambavyo kama ubalozi wao walipata taarifa ya kifo kutoka kwa madaktari iliyoonyesha kwamba yule Mtanzania amepigwa, ameuawa kwa risasi ambayo ilipelekea kuvuja kwa damu tumboni na ilionekana matundu ya risasi hizo. Pale madaktari walipokwenda kufanya postmortem walitoa ripoti yao, lakini ile moja kwa moja kutoka serikalini ndo hawajatoa. Lakini ripoti ya daktari tunayo ambayo imeeleza wazi kwamba tukio lile lilitokea na yule mtu ameuawa na tundu la risasi zimeonekana, na sababu daktari wameandika ambazo zilikuwa zimeambatanishwa na ripoti ya death certificate ya yule marehemu. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo imelazimika sisi tuzike.
alafu hatua nyingine ziweze kufuata baada ya hapo.
Kwa hiyo sasa hatua inayofuata nyingine ni ipi? Ni ile ni kuja Tanzania na kwenda Wizara ya Mambo ya Ndani, Mambo ya Nje ili kuweza kupeleka malalamiko hayo. Ni kwamba wao hizi taarifa hawana mpaka upeleke wewe. Na maana wao kama balozi aliwaandikia barua, maana yake alifika kwenye wizara yao, na pengine balozi kasema nini kwamba wameshindwa kujibu kwa sababu gani kama barua walioandikia Wizara ya Mambo ya Nje.
Balozi amesema yeye mwenyewe anaishangaa serikali ya South Africa kukosa kutoa majibu mpaka sasa, ikiwa yeye kashaandika barua zaidi ya mbili kutaka ufafanuzi wa jambo hilo, lakini hawajibu. Kwa hiyo kama hawajibu kwa hatua ya serikali, yeye kaijulisha serikali ya Tanzania kwamba tukio hili limetokea na dokumenti zipo na kanionyesha na nimeziona za kuijulisha Tanzania kwa jambo hilo. Sasa mimi nakwenda katika wizara hiyo ya mambo ya nje kama mzazi, kama mwanafamilia ambaye sasa anakwenda kutafuta namna ya kulalamika ili haki iweze kutendeka kwa dhuluma iliyofanyika dhidi ya mwanangu. Hilo ndilo ambalo linanipeleka mimi kama mimi. Lakini hatua za kiserikali hizo nafikiri balozi mwenyewe anazijua na kazifanya kwa hatua yake na kwa namna yao ambayo wao wanajua. Kwa hiyo mimi siwezi nikawa msemaji sasa wa wizara au siwezi kuwa msemaji wa ubalozi. Mimi nasema kama familia na nasema kwa kipande changu cha kama mzazi, kama mwanafamilia.
Mwana Mtemba, bila shaka unanisikia hapo ulipo.
Naam kaka.
Ya, hebu tuambie kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Afrika Kusini kuna matukio mengi sana ya Watanzania ambao wanapitia kwenye dhahama za namna hiyo, na pengine kuna jambo na tukio lingine ambalo lisha kutokea la namna hiyo ambalo unaona sasa ina picha gani kwa Watanzania ambao wanakuwa Afrika Kusini, wana usalama wa kiasi gani kama mwenyeji wa hapo?
Kiukweli matukio yako mengi tofauti, na naweza nikasema kwamba changamoto zimekuwa ni nyingi sana katika kesi hizi. Zimekuwa ni kesi ambazo zinajirudia na ukiangalia ni zinafanana. Mwaka juzi nakumbuka kuna kijana mmoja naye pia aliuawa mikononi mwa polisi kwa kuvishwa mfuko shingoni, lakini pia alipigwa sana kwa kushinikizwa kuonyesha madawa yako wapi. Lakini kijana yule alikuwa afanyi shughuli zile, alikuwa na shughuli zake za biashara ndogo ndogo, kwa sababu walikuwa wanamlazimisha kumpiga ili aweze kusema. Kwa hiyo akawa anapiga sana kiasi kwamba akampelekea umauti, na ile issue ilifika mpaka ubalozini. Lakini kama unavyoona tena, kama jinsi ulivyosikia hapa mzazi wa marehemu Maya alivyoelezea kwamba serikali ya South Africa inakuwa haitoi wenyewe wanasema nini, ushirikiano wa kuonyesha kwamba wanafuatilia matukio ambayo yanakuwa yanatokea katika raia wa nchi za kigeni walivyokuwa hapa katika nchi hii ya South Africa. Kwa hiyo hii ni changamoto kwa kweli, inahitaji kufuatiliwa kwa kina zaidi ili kupata haki za watu ambao wanakuwa wametendewa makosa kama hayo ama wanakuwa wamepoteza uhai wao. Kwa hiyo naomba kabisa serikali iweze kuliangalia hili kwa kina na kuweza kulitatua hili, kwa sababu hii imekuwa ni sio mara ya kwanza hii. Yako matukio mengi tu, na ukienda kuripoti hata kesi zenyewe pia zinakuwa hazina uzito sana, kwa sababu tunachukuliwa kama wageni, alafu mwisho wa siku tunakosa kwa kweli haki yetu. Kama hivyo unavyoona mpaka sasa hivi barua zimeandikwa na mheshimiwa balozi, lakini hata wao tu kuijibu serikali yetu kupitia balozi nao pia wana delay. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tatizo hili haliko chini tu, lipo katika ngazi za juu. Hiyo ni tatizo kubwa lilokuwepo.
Sasa ukiwa kama kiongozi wa Watanzania ambao wanaishi huko Afrika Kusini, kwa namna ambayo unaona mazingira na hali inavyoendelea huko, mmechukua hatua gani angalau ili swala liwe na umakini, kwa maana upande wa serikali ya Afrika Kusini wazingatie usalama wenu, Na nyie mshirikize hata serikali ya Tanzania na Afrika Kusini angalau kuona usalama wa wananchi wa Tanzania ambao wako Afrika Kusini unakuwa unalindwa. Limekaaje hilo? Manake pia Watanzania ambao wana watoto wao huko, ndugu zao watakuwa na wasiwasi na mambo yakitokea kwa namna hiyo, ambapo mtu anakauliwa kama kuku, hakuna mtu anayejali.
Ni kweli sasa hivi tunasubiri tu kauli ya Mheshimiwa Balozi kama jinsi alivyoelezea hapa baba mzazi wa marehemu, baba mdogo wa marehemu, kwamba Mheshimiwa akishajaribu kwa jitihada zake na anaendelea kufanya jitihada hizo kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa kila Mtanzania ambaye yupo nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli kwa Mheshimiwa Balozi, yuko vizuri na anaonyesha jitihada zake katika utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo kwa hilo tunamsupport, na sisi kama raia wa Tanzania tuko nyuma yake, tunasubiria kuweza kupata majibu ambayo yatakuwa ni uhakika zaidi kutoka kwake.
Na chama chenu cha KOSA sasa, mna mipango gani ambayo mnaifanya? Kwa sababu anasema umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Inawezekana Watanzania hamko na umoja Afrika Kusini, na kama mna umoja hili mnaliwekaje angalau liwe na nguvu? Manake akicheza kila mmoja hakuna atakayefunga, lakini mkicheza pamoja kuna wengine atakuwa anakaba, wengine anashambulia, wengine wanazuia maeneo muhimu. Pengine nyie mnasemaje kwenye hilo?
Ni kweli umoja ni nguvu, lakini ukumbuke kwamba mcheza kwao hutunzwa. Sisi tupo ugenini na kinachotakiwa sisi tuishi kwa kufuata sheria na taratibu za nchi. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunaangalia matatizo yanapotokea kama haya ni kuripoti sehemu husika, ikiwemo polisi ama kwenda mahakamani ama kupeleka taarifa katika ubalozi wetu tukiona kama haya ni matatizo sasa ambayo yanahitaji ubalozi. Kwa hiyo lazima tuyafikishe ubalozini na balozi pia naye aweze kuyafanyia kazi. Ndio kama unavyoona tukio kama hili, Mtanzania mwenzetu kauawa gerezani, ndani ya gereza mtu anauawa kwa kupigwa risasi. Yaani ni kitu ambacho kinashtusha kuonyesha kwamba ni jinsi gani wenzetu hapa hawako fair kabisa katika kuangalia usalama wa raia, wanatakiwa walindwe vipi, kwa sababu sehemu ya gereza ni sehemu ambayo ya kuhifadhiwa watu mbalimbali wakisubiria haki zao ama wakitumikia vifungo vyao ama wakisubiri kusafirishwa, kwa sababu kama Lindela ni sehemu ambayo ni ya kuhifadhi watu ambao wanahitaji kupigwa patrol ama kudipotiwa nyumbani wasiokuwa na vibali. Kwa hiyo ile sehemu unapoingizwa, ina maana umekaguliwa kila kitu, hauna silaha ya aina yoyote. Sasa inakuwaje unakwenda kumpiga mtu risasi, hana risasi, hana silaha ya aina yoyote? Hayo ni makosa makubwa. Kwa hiyo tusubiri tu tuone hatua ambayo itachukuliwa na Mheshimiwa Balozi, na mwisho wa siku tutapata majibu ya kuridhisha na
Swali langu la msingi ni kama chama cha Watanzania ambao mko Afrika Kusini, mnajikusanya kwa namna ipi ili muweze kuwa na nguvu ya pamoja?
ndio.
Maanake hilo ndio swala la msingi. Kuna wakati mkiwa na umoja wenu pengine mnaweza mkawa mnapeana hata elimu. Inawezekana kuna Watanzania ambao kweli wapo Afrika Kusini wanafanya matendo ambayo ni ya hovyo kabisa, pengine kuichafua hata nchi yetu kwa namna moja ama nyingine. Sasa ili tuwe na Watanzania ambao wanafanya shughuli maalum zenye maana Afrika Kusini, mnafanyeje sasa hata hivyo? Na napokutokea changamoto mnasapotiana vipi?
Sisi kama TACOSA tumejipanga vizuri. Kwanza kabisa tunachotaka kukifanya sasa hivi ni kuanzisha elimu, kutoa elimu kwa Watanzania wenzetu ambao wanaishi mitaani humu. Kwa hiyo muda si mrefu tutakuwa tuna mikutano mbalimbali sehemu mbalimbali, na pia kuweza kuwapa elimu Watanzania wenzetu jinsi gani ya kuweza kuishi hapa na jinsi gani ya kuweza kuepukana na matatizo mbalimbali ambayo yanakuwa yanajitokeza. Matatizo mengine hayana ulazima, lakini yanaepukika. Kwa hiyo tunachoweza kusema kwamba kwa sasa hivi tumejiandaa kwa ajili ya mikutano mbalimbali ili tuweze kupeana elimu na kuweza kusaidiana katika hili.
Na vipi kuhusiana na Watanzania ambao wanaingia kwa njia za panya pengine?
kwenye chama chenu wanakuwa wanapata nafasi au inakuwaje? Manake inawezekana hajafuata sheria na wakati wote zakakamatwa au wakajikuta katika mazingira magumu. Sasa hilo linakaaje hasa katika muktadha huo?
Sorry, sijakupata.
Kuna Watanzania ambao wanaweza kaa na kuja huko bila kufuata utaratibu maalum, wanakuwa hawako kisheria, sheria za huko zinakuwa haziwatambui. Pengine nyie mnafanyeje sasa kwenye chama chenu? Chama chenu kinaruhusu kuwa na watu ambao wamepita kwenye njia za panya?
Hapana. Kwanza tu niwape tahadhari wa Tanzania ambao wana plani za kuja huku, hususan hawa wadogo wadogo. Kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la Watanzania chini ya miaka 20, kuanzia miaka 18, 15 mpaka 20, wamekuwa ni wengi sana kiasi kwamba tunashindwa kuelewa wanapataje hata hizo pasipoti ya kuweza kufika hapa nchini Afrika Kusini, kwa sababu ukiangalia umri huo ni umri ambao wanahitajia kuwa shuleni, hawajamaliza hata masomo. Sasa unashangaa huyu kapata vipi pasipoti, akawezaje kufika hapa? Kwa hiyo pia serikali nayo inabidi iangalie katika sekta ya utoaji wa vibali, hususan pasipoti nazungumzia, waangalie watu wanapokwenda ku apply hizo pasipoti, kwa sababu ukiangalia wimbi kubwa la sasa hivi vijana ambao waliokuwepo hapa ni wengi, chini ya miaka 20 kushuka chini, wako wengi sana. Sasa unajiuliza hawa wamepata vipi hizo pasipoti na wamewezaje kufika hapa? Na wakifika hapa pia maisha yenyewe nayo ni magumu. South Africa maisha magumu sana. Kwa hiyo tunachotaka kuambia tu kwamba wasidanganyike, kwa sababu zamani watu walikuwa wanasikia bondeni bondeni maisha mazuri, lakini maisha ya South Africa ni magumu sana. Yaani wasidanganyike kukimbia nyumbani. Nyumbani sasa hivi kuzuri, fursa ziko nyingi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, sasa hivi nasikia fursa zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo wajaribu tu kuendeleza kupambana nyumbani na kisha kuweza kufanikiwa, lakini kukimbilia South Africa sio solution. So, South Africa sasa hivi maisha ni magumu sana. Kwanza ajira hakuna, wao wenyewe hapa wanalalamika ajira hawana. Sasa wewe mgeni ukija hapo unategemea utapata vipi ajira? Hata vibali vyenyewe huna. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa na washauri Watanzania wenzangu, hususan hawa vijana wadogo wadogo wanakimbilia kuja South Africa, kwa kweli wasipoteze muda wao, wajitahidi sana kuendelea kufanya shughuli zao nyumbani, na kama ni watu wa kuendelea na masomo basi waendelee na masomo, waweze kupata shughuli zao za kawaida na kujiendesha kimaisha nyumbani.
Inawezekana kuna Mtanzania ambaye kwa Afrika Kusini alitamani sana kufika kwenye kwa maana chama cha Watanzania ambao wako Afrika Kusini. Unaweza ukajalia mnapatikana wapi, lakini pia namba za simu kama ni kukutafuta, pengine anahitaji msaada au kuwa karibu na Tanzania wenzake. Najua hii clip itasambaa sana na itafikia watu wengi.
Kwa namba za simu tunazitoa katika magrupu mengi na details zote zipo katika magrupu ya Watanzania wote ambao wanaishi nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo kitaasisi zaidi, kwa hiyo hatuwezi tukavizungumzia hapa.
Basi nikushukuru, lakini nizungumze pia na Abdul Bakari Chobo, babake mdogo na marehemu Lukman, pengine baada ya kufika South Africa, mapokezi ambayo umeyapata kwa Watanzania ambao wako hapo Afrika Kusini yalikuwa ni mapokezi ya aina gani, na msaada ambao umeupata kwa kukamilisha kumpumzisha ndugu yako kabisa au Mtanzania mwenzetu kwa Afrika Kusini?
Naam. Naam. Nishukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri sana. Mimi ni mgeni South Africa, ni mara yangu ya kwanza kuweza kufika hapa, lakini ninashukuru tangia nimeingia hapa tarehe 6 jioni saa 12:30 nilipokewa na Watanzania wenzangu na wakaja wakanitafutia hoteli ambayo ina gharama nafuu, na wanahakikisha ninakula, ninalala na ninatembea, wananitembeza, maana wameniambia hapa sio salama kwa kutembea tembea ovyo. Kwa hiyo wananitoa na gari, wananisafirisha kwenda huku na kule katika kufuatilia huo mwili, kufuatilia taratibu zote, kwenda Pretoria kwa ubalozini, nimekwenda nao na hatimaye tuliweza kujua kuna gharama ambazo zilikuwa zinahitajika. Ilihitajika randi 9,800 ili kuweza kulipia gharama za mochwari na gharama za mazishi. Mimi nilikuwa kama na randi 3,000 tu ambazo ndo nilikuwa nazo, ambazo zilikuwa hazitoshi, lakini Watanzania hawa Pamoja na ubalozi tulishirikiana kuweza kuorganize Watanzania kuona namna gani wanachangia ili kuhakikisha Lukman tunamzika, na hatimaye zoezi hilo tuliliendesha jana na likakamilishwa na tukapata zaidi ya randi 10,800 na tumehakikisha leo tumezika tukiwa tunashirikiana nao kwa pamoja. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Balozi Mheshimiwa James Bwana ambaye ameonyesha ushirikiano wa dhati kwangu na familia yangu kuhakikisha atafuatilia mwili ule mpaka unapatikana na kunipa taarifa, lakini pia kuweza kushirikiana naye katika michango kuchangia fedha hizo mpaka tunafikia hatua ya kuweza kumhifadhi ndugu yetu. Lakini pia kama Mtanzania, balozi yule mimi leo ni amenishangaza, tumeweza kwenda kuchimba naye kaburi na kuweza kuzika naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kitu ambacho sikuweza kuamini wala kutegemea kwamba balozi yuko nchini South Africa anaweza kushirikiana na sisi watu wa hali ya chini, hatuna uwezo wowote, lakini ameshiriki kuhakikisha na yeye mpaka anamuhifadhi Mtanzania. Kwa kweli huyu ni balozi wa kuigwa, na sisi kama familia, kama Watanzania tunamshukuru na tunamuombea sana. Najua salamu hizi Mheshimiwa Rais atazipata. Tunamuombea Mungu na tunamuomba Mheshimiwa Rais amwangalie kwa jicho la tatu huyu Mheshimiwa balozi wa Tanzania hapa nchini South Africa, Mheshimiwa James Bwana. Kwa kweli ameonyesha ushirikiano wa kutosha. Yote kwa yote, mimi nawashukuru wa Tanzania, wameonyesha umoja, mshikamano, kuoneana huruma. Yaani hapa nilipo nimejiona kama niko Dar es Salaam, hapa nilipo nimejiona kama niko nyumbani Rufiji ambako nilikotoka mimi, kwa maana nimekuwa na Watanzania leo wengi kutoka Pretoria, kwa haraka waliweza kufika na wameweza kushiriki mazishi yale mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi ninachokisema kwamba Watanzania tuendelee kuwa na mshikamano, lakini wito wangu kwa serikali yetu iangalie raia wake katika nchi hii, namna gani wanafanyiwa, namna gani wanaweza wakatusaidia. Wapo wanaoishi kinyume na taratibu, lakini wapo wanaishi kwa taratibu, lakini pia hata hao waliokuwa wanaishi pasipokuwa na utaratibu, wakiwa wamekamatwa na wako ndani ya mikono ya serikali, iweje mtu anapigwa risasi ndani ya mkono wa serikali? Iweje mtu anaachwa baada ya kufariki akabidhiwi katika familia yake mpaka anaoza wakiwa wanaye yeye, huku wenyewe familia tukiwa tunadai mwili wa marehemu wetu tuweze kumzika na kumhifadhi sehemu ambayo inastahili, lakini wao hawajali hilo, na siku zote tunaonekana sisi tu ndio wakorofi. Kwa hiyo serikali ina jambo la kufanya katika jambo hili kuhakikisha Watanzania tunakuwa salama ndani na nje ya nchi. Asante sana.
Kwa kumalizia kidogo tu, jinsi ambavyo umejifunza sasa, pengine ulikuwa unajua maisha ya Afrika Kusini, kuna kijana alikuwa anatamani kwenda Afrika Kusini kutafuta maisha. Jinsi ambavyo umejifunza na pengine kukutana na wenyeji wa huko, unawashauri nini vijana ambao wanajipanga sasa hivi kwamba niende bondeni, niende nikatafute maisha, unawaambia kitu gani?
Kwanza ninacho sasa hivi katika utafutaji na kuweza kupata maisha mazuri. Kwa maana Tanzania inatoa fursa kwa mtu yoyote mwenye uwezo wa kujituma na kufanya kazi, ana uwezo wa kubadili maisha yake na akawa na maisha mazuri, tofauti na South Africa. South Africa aliye nacho ndio anacho, na yule aliyekuwa hana kukitafuta ni kazi ngumu sana. Mimi nimekutana na Watanzania wengi kuanzia tangu nimefika mpaka sasa. Kwa kweli kabisa nimewakuta Watanzania hawana nuru, hawana afya, siha zao sio nzuri, hali ya maisha ni mbaya sana. Unawaona kabisa kwamba hawa watu hawako katika hali nzuri. Unashangaa, mimi binafsi nimeshangaa hawa watu huku wanafanya nini, wanakuja kutafuta kitu gani? Lakini najua wanapata vishawishi tukiwaga huko Tanzania, nasema basi maisha yanapatikana mazuri huko bondeni South Africa, basi ukienda huko mtu unatoboa. Lakini si kweli, kuna watu mpaka wanazeeka, wengine unawaonea huruma, wanataka kurudi hivi sasa, lakini hali ni mbaya, hawana uwezo wa kuweza kurudi. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania vijana na vijana ambao sisi wa miaka 40, vijana chini ya miaka 40 mpaka miaka 18, 15, ni vyema kabisa kuweza kutafuta maisha nyumbani. Nchi imefunguka, Mama Samia anatekeleza miradi mbalimbali, lakini pia anainua uchumi wa nchi. Tuna uwezo wa kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba tunabadili maisha yetu na kuwa mazuri kwa kuijenga nchi yetu ndani ya nchi yetu, na wasisumbuke kabisa na kufikiria jambo hilo eti wakija South Africa kutakuwa na maisha mazuri na wakaweza kufanikiwa. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa Watanzania, tuijenge nchi yetu na tuendelee kutafuta maisha katika nchi yetu, inawezekana. Hilo ndilo ambalo nawaambia Watanzania, na nitakuwa mwalimu mzuri hivi ninavyorudi kuja kuwaambia sasa uso kwa macho, kuwaambia nini nimekiona huko. Ukija kweli mji ni mzuri, umepangwa mji mzuri, unapendeza, lakini kupendeza kwa mji huu si kwa maana maisha yako wewe yatakuwa mazuri kwa ajili ya mji uko mzuri. Watu wanalala nje, watu wanakufa kwa baridi. Kuna baridi kali, hata pa kulala mtu hana, anachokula akijui. Unakuta watu wanafanya donation kununua pleti moja ya wali, wanakula watu watatu, wanne au watano, wamezunguka pleti moja ya wali ile ambayo unakula wewe Kariakoo au unakula wewe pale Mbagala, ile inaliwa na watu watatu hadi wanne. Chakula hicho fikiria, pleti ile ya 1500 mule watu wanne, kwa sababu hali ni mbaya. Alafu wewe unatoka nchini Tanzania unakuja South Africa, unakuja kusema unatafuta maisha, utayapata maisha gani? Kwa hiyo nawaomba sana ndugu waandishi, hebu pelekeni taarifa hizi kwa Watanzania, hebu zienezeni hizi kwenye magazeti, kwenye maredio, kwenye matelevision, ili waweze kujua hali huku ni mbaya, kuna vurugu, hakuna amani. Uhuru wa nchi unapatikana Tanzania peke yake, ndiko kuna uhuru wa nchi na uhuru wa mwananchi, lakini huku kwengine kuna uhuru wa bendera tu, lakini hakuna uhuru wa mwananchi kutembea, hakuna uhuru wa mwananchi kujieleza, hakuna uhuru wa mwananchi kufanya shughuli zake. Kila kitu kinafanyika kwa ubabe, kinafanyika kwa nguvu, hakuna ustaarabu. Ustaarabu uko Tanzania peke yake. Kwa hiyo watu wasitegemee kwamba wakiwa ndani ya nchi yao hawawezi kutoboa katika maisha, lakini huku nje hakueleweki kabisa. Mimi niwaombe sana wawe watulivu katika nchi yao. Huo ndio wito wangu.
Mwana Mtemba, ni kushukuru sana. Pengine kama una neno lolote la kumalizia hapo tumalize mjadala.
Nachoweza tu kusema kwamba nashukuru sana kwa sapota yenu, lakini pia tunaomba ujumbe huu kama jinsi baba mdogo wa marehemu alivyozungumza. Na kingine nachoweza kusema kwamba tunatoa shukrani za dhati katika nchi ya South Africa kuwasogeza Watanzania karibu, tofauti na miaka ya nyuma iliyokuwa zamani. Zamani mtu ulikuwa ukiusania unaogopa, huwezi hata kusogea pale, lakini sasa hivi kafungua milango na ruksa kwa kweli, watu wakifika pale muda wote wanaeleza shida zao, wanasaidiwa. Kwa kweli tunashukuru kwa hilo, na nachoweza kusema kwamba
Unamaanisha unamaanisha kwa balozi? Maana ulikatika kidogo hapo.
naam, namaanisha kwa mheshimiwa balozi,
Naam.
namaanisha kwa mheshimiwa balozi hapo, naam.
Ndio. Tuendelee.
Kingine nachoweza kusema tu kwamba tunawashukuruni sana kwa kuendelea kutupa habari mbalimbali, na pia tunaomba mfikishe taarifa hizi ili kusudi vijana wetu ambao wanategemea kukimbia Tanzania basi waendelee kuseti mambo yao nyumbani hapo. South Africa hakuna chochote sasa hivi, imebakia jina tu.
Basi ni washukuru wote kwa pamoja, na naamini taarifa itafika mbali na itafika katika maeneo mbalimbali duniani ili waweze kufahamu kwamba nini kimetokea Afrika Kusini, lakini watu pengine kujifunza kwa sababu ndani yake kuna elimu kubwa sana.
Tunashukuru sana kwa hilo.
Asante.
Asante. Na kwa kumalizia, alikuwa na umri gani?
Asante sana, tunashukuru sana.
Labda ndio tutakuwa tumelisahau hilo. Alikuwa na umri gani Lukman?
Lukmani amezaliwa tarehe 18 mwezi wa 4 1995 ndio amezaliwa. Kwa hiyo 95 mpaka sasa ni takriban miaka 29 kama sikosei. Alikuwa na umri kama huo huyu kijana. Alikuwa bado ni kijana, ni nguvu kazi ya taifa, ambapo sasa ndo alikuwa anataka kuzalisha ili kutoa mchango kwenye taifa lake.
Lakini wakati huko Afrika Kusini kidogo kuna vitu ambavyo kama ba mdogo ulikuwa unavipata kwamba kijana anatafuta anapata chochote, kuna wakati ashakutumiaga chochote na nini.
Ya, alikuwa anatafuta na alikuwa anapata chochote na uwaga alikuwa anakaa miaka miwili mitatu anarudi Tanzania na chochote alichopata. Na alishawahi kurudi safari ya kwanza, alishanunua kiwanja hapo maeneo ya Vikindu kuwanunulia wazazi wake, lakini pia alishaanza kujenga hicho kiwanja kwa kutumia fedha hizo. Lakini mara nyingine, safari nyingine ndio hii amekuja, ndo hajawahi kurudi tena. Tumerudisha, narudi na begi, nimerudi na begi ambalo limepatikana Pale Lindela ambalo lilikuwa na nguo zake mwenyewe, tumeweza kumzika. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kimeweza kupatikana zaidi ya begi lake na kupata na mabaki yake ya mwili, maana mwili uliharibika sana.
Basi tunashukuru sana, tuseme tu Bwana alitoa, Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.
Amina, amina, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Amen.